Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Tunda vile vile Whozu. Kuna video ambayo inamuonyesha mtoto wa Whozu akipelekwa shule, yupo ndani ya gari. Mamake anamwambia kwamba inabidi ukasome, lakini mtoto anasema kwamba mimi sitaki shule. Sasa Juma Lokole akaja akaandika hapo ujumbe kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheka kweli kweli kwamba mtoto inaonekana shule haimo kichwani. Sasa lakini wanamwambia tu asome tu hivyo hivyo, hata kama shule uipendi, ila tu jitahidi uokoe wazazi wako, maana mamako na babako, mamako na babako wote shule walikimbia. Sasa nawe kama utaamua kukimbia bado mdogo hivi, basi ujue wazazi wako na waraza njaa, inabidi usome binti, ujitahidi sana. Mtoto mdogo ameshaanza kuwa na jeuri kiasi hiki, je, akifika darasa la 4 la 5, akifika sekondari, si ndio itakuwa ni hatari kabisa. Mtoto anakuwa anaishia njiani huko mtaani. Tafuta hela wewe, mtoto alazimishi kusoma. Mtoto inabidi afanye namna yote ile ili afanye kitu ambacho anakitaka yeye katika maisha yake. Unajua siku hizi wanakuambia mtoto kipaji ndio kitu cha msingi sana. Jamani, sio kwamba nawachochea msisomeshe watoto, somesheni watoto, ila tafuteni hela pia. Mtoto nampeleka anakotaka kuenda yeye. Nataka nikaogelee, mpeleke huko. Akajifunze kuogelea, baadaye kuwa muogeleaji mkubwa sana, diver moja makini. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video hiyo, tuone kwanza, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kupostiwa na Juma Lokole.
You are going to school.
Sitaki shule.
What?
Sitaki shule.
We Lolla wewe. Oh. You are going to school.
Sitaki shule.
What?
Sitaki shule.
We Lolla wewe. Oh.
Kama kuangalia, Juma akaja akacheka kweli, akasema toto nitakuchapa wewe, utaki shule, utaki skuli, soma bi mzuri uwakomboe wazazi wako wote hawajasoma, soma bi mzuri wangu jamani, wazazi wako hawajasoma. Wasikumogopa sana mtoto, umemwambia kwa Kiingereza yeye anakujibu kwa Kiswahili. Utachagua hapo uendelee kumwacha St. Mary's au mwanzishe Ambariz 1. Wasema watu waliokuwa wanapenda shule nao ndo wehu wote. Huyu dogo ana kitu atafika mbali sana. Yaani ukipenda shule mwisho wa siku unapotea tu bure. Bora usipende shule kama huyu mtoto ambavyo amekuwa wazi, ameamua kuongea ukweli kutoka moyoni kwamba yeye hapendi shule. Wasikwamba mdangaji wa baadaye huyu jamani. Sasa huyu aliyesema kwamba mtoto ni mdangaji wa baadaye, wamemshambulia kweli kweli, wamemshambulia mno. Watu wamekuja hapo kumtukana kweli kweli kwa sababu ni kitu ambacho sio kizuri kwa mtoto mdogo kama huyu, mtoto ambaye ni Watunda na Whozu, bado ni mtoto mdogo sana kumuita majina kama hayo, eti ni mdangaji wa baadaye, na kuwa haipendezi kabisa. Kikawaida inakuwa sio utu wala sio utulivu. Huyu akaja mwambia kwamba una roho mbaya wewe, utamhitaji mtoto mdangaji, wewe ndo umemuumba, wewe ndo umemzaa. Tatizo lenu nyinyi mashetani mnakuwaga na roho za kijinga za kichawi, roho za kwa nini unamuita jina kama hilo ili iweje? Wanasema kwamba Mungu akusamee, jitahidi usiwe unaongea maneno kama haya kipenzi, maana hujui ulitendalo. Wasi kwamba usiwe unaongea maneno kama haya. Wasi kwamba sasa huyu mtoto jamani, maneno gani hayo unamwambia? Kwa nini unakuwa unamhukumu huyu mtoto malaika bado mdogo? Kwani wewe ulishazaa kweli? Na kama ushazaa basi jichunge, watoto wako watakuja waharibikiwe na utakuja kuamini maisha yako yote. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Alafu kama hujabahatika kupata kizazi, omba Mungu maana yatakurudia kwa kizazi chako. Haipendezi mtoto mdogo kama huyo kumwambia maneno makali kama hayo. Mungu akupe mdomo msafi, dunia tunapita. Wasikama mshamba mpe cheo. Haya Mungu mtu mwanao atuongoze nchi. Huyu huna watoto wewe, dua ambaye kurudia mara 1000. Yaani unaenda kumwambia mtoto mwenzako au je kuwa mdangaji. Yaani wewe Mungu amekusikia na utapewa adhabu ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako yote. Mungu akusamee maana hujui ulisemalo. Wasikwamba wewe ni shoga kweli, unaogopa Lolla baadaye Atakuchukulia danga lako, si ndio? Kama wewe mpuzi, mjinga wewe, usiokuwa na akili, unamwambiaje mtoto mdogo kama huyu malaika atakuja kuwa mdangaji wa baadaye? Labda watoto wako ndio watakuja kuwa wadangaji. Watu mna maneno magumu, Mungu naye alivyo hana ubabaifu, utashangaa wa kwako ndio wanakuwa wadangaji. Mungu ni fundi sana. Wasikwamba usimsemee mtoto mambo mabaya, hata kama unataka likes na comments, ila sio hivyo jamani. Wasema angalia wa kwako ndo asije kuwa hivyo. Wasema acha uchawi kama wewe ni so kama acha uchawi kama wewe na kizazi chenu mlivyo wadangaji, unadhani kila mmoja atakuja kuwa mdangaji? Mpumbafu wewe. Wasema kwamba watu hawafikirii wakiongea, kuna watu wanajiona perfect, watakuja kushangazwa na uzao wao. Hivyo ukimpa mtoto wa mwenzako maneno mazuri unapungukiwa nini? Unamnyoshia kidole kimoja, kumbuka vitatu vinakugeukia wewe. Wasio kama jamani, you are so stupid person, that pretty girl, she's so fucking small girl. Akili yake haiwazi upuuzi unaowaza wewe. Anasema yeye anachokiwaza sasa hivi ni nice food, TV, phone na vitu vya spoil akili za watoto. Omba Mungu akuongoze na kizazi chako, lakini sio kumuita mtoto mwenzako atakuja kuwa mdangaji wa baadaye. Mtoto kaanza shule tokea ana mwaka mmoja, kichwa kimeshaanza kuchoka, sio kosa lake. Wasema ila kadogo jamani, unakuta kanaamka saa 11 lazima kachukie shule. Shule za daa mtoto vinaamka mapema jamani, ndio maana vinachukia shule jamani. Wasema kwamba mnokimbilia kwenye comments mnanikanyaga jamani. Wasema kwamba Lolla kakataa kabisa mambo ya shule, hapo mfungulie duka lake Sinza aendelee na mapambano biashara kuliko kumaliza ada za kulipia wakati shule ameshakataa. Wasema ujachema bado Lolla, yani mpaka ufike standard 1 ushasema. Wasema mvalisheni mkanda tafadhali kwa usalama zaidi. Wasema ingekuwa ni Paula sio shoga yako, ungesema huyo mtoto atakuwa ni Paula sitaki shule. Lakini kwa sababu ni huyu shoga yako Paula, unakaa kimya Juma Lokole. Wasema alafu kajibu kwa Kiswahili alo, ila ni kazuri jamani. Huyu mtoto yuko vizuri kwelikweli, nakapenda sana. Mlijua kujizaa nyie watu, mlijua kujizaa kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini asante nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.